Pendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, mara nyingine tena kukaribisha kwenye chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV, mie wako Ismail Said. Naomba Mungu atujalie tuweze kuambatana katika fundisho la siku ya leo, lakini kabla ya hapo, ebu tupate ombi. Utupendaye katika jina la mwanao Yesu Kristo, napotoa yale machache ambayo umenijalia punzi bure, naomba unihikimishe, uniondolee kasumba, hasira, chuki, nisome kama yalivyoandikwa. Jehova, tuyalinganishe andiko kwa andiko. Mtazamaji, yu mikononi mwako, ni katika Yesu Kristo napozungumzia mkanda huu kuhusu je, Muhammad ni mpinzani wa Yesu? Je, Muhammad anampinga Yesu? Tuelimishe sote kwa utukufu wako, ni katika Yesu nimeomba, amen, amen. Naam, naam, naam. Na hakika kwamba Mungu hakika amekutendea mema, na hakuna jambo jema zaidi zaidi dunia hii kama Mungu kukujalia afya nzuri. Wapo wengi ambao wangetamani kuwa kama wewe, na pengine wewe unanitazama pia kunisikiza ni mgonjwa, basi tumkabidhi yote kwa Mungu wetu aliye hai. Bila kupoteza muda na kualika tena mara nyingine kwenye channel hii. Ikiwa hoja subscribe, tafadhali fanya hivyo, itakuwa bora zaidi. Subscribe, like na kushare. Na vile vile wale ambao mnaendelea kufanya kazi hii pamoja nami, nawashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu wa maana, ni watu muhimu sana. Mada ya leo ambayo mada hii naomba Mungu anijalie. Zipo mada naanzisha, si kwamba nimemaliza, lakini kama nilivyowaambia zinabaki na kuna 1 2 3 mpaka nitakapozimalizia zote. Nazijua nitakuwa namalizia malizia pale Mungu anaponijalia. Je, Muhammad ni mpinzani wa Yesu? Nimeliweka kama swali. Mimi ndo wa kwanza kuleta mada kama hii, yaani wameizungumzia wengi wasomi wa Kikristo ambao wana knowledge ya kutosha, wamelizungumzia kwa upana. Sasa na mimi nakuomba kwa unyenyekevu tu unijalie sikio lako ama masikio yako tuweze kuangalia mada hii kwa kulinganisha aya hii na aya zingine. Nitakuwa nachukua ndani ya Qur'ani. Nitaanza na Qur'ani sura ya 58. Qur'ani nitakayoanza nayo Qur'ani sura ya 58 aya yake ya 22. Kisha nilinganishe na kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya yake ya 43 mpaka 48. Kisha nilinganishe na Wagalatia sura ya 5 aya yake ya 22 mpaka 23. Kisha nibwage Waebrania 12 aya yake ya 14. Kisha vile vile nitatundika hadithi ya Muhammad mwenyewe katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2167. Sahihi Muslim hadithi nambari 2157. Ikiwa muda wangu hautakuwa mrefu, nitaongeza Qur'ani sura ya 46, lakini kwanza huko nitafika baadaye. Upinzani, mpinga Kristo, Muhammad ni mpinga Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo ali hai, yapo maneno ambayo tunayaona na kuyazoea kwa sababu wenye kuyatamka ni idara kubwa, yani ni wengi, wana nguvu, wengine wameleta maneno ya kutogopesha. Maanake kwamba hawa Waislamu mahala ambapo wanafanikiwa, hakuna kwenda hivi, nitawataja maana ndio nawakusudia wamjue Yesu Kristo ali hai. Wamefanikiwa sana kueneza propaganda zao. Hayo si matusi kwa anayejua Kiswahili.
ama kueneza itikadi yao, hususan, na hili nishalizungumzia sana katika mikanda hii, kutumia vitisho. Kutumia vitisho nimezungumzia sana vitisho, takia, nini. Sasa mimi naomba leo tukague hii Qur'ani, na kabla sijasoma Qur'ani naomba tuongozwe na kitabu cha Biblia, Marko sura ya 9, ndipo onielewe Muhammad ni mpinga Kristo. Marko sura ya 9 aya yake ya 40, 9:40 nasema Marko, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Sitaki kuongeza kwa hapa. Yesu ndo anasema kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Manake yoyote ambaye anafata na kuthibitisha kwa kuamini akasema anamwamini Yesu Kristo awe ni nabii. Sasa wacha tuwapunguzie Waislamu, wanasema wanamwamini Yesu Kristo kama nabii. Hii ni lugha, na tutakuja kuona maandishi. Hii ni lugha kwamba wanaposema wanaamini Yesu kuwa ni nabii miongoni mwa manabii tena wakubwa katika wale watano, Nuh, Musa, Ibrahim na Yesu na Muhammad. Eti Muhammad yumo ndani katika wale wakubwa. Wanasema wanamwamini. Kwa nini wanasema wanamwamini? Mpaka wanasema Muislamu asipomwamini Yesu kuwa mtume ama nabii, basi Uislamu wa huyo mtu haujakamilika. Hii ni pazia ambaye inahitaji akili iliyosalimika. Kwa nini nasema ni pazia? Mfano shetani, jamii, naweka utangulizi unielewe. Shetani kulingana na Biblia, kitabu cha Yakobo, anaamini kuwa Mungu ni moja, tena kuna nukta mbele yake, akatetemeka. Shetani anaamini Mungu ni moja na yuwatetemeka kwa kuamini. Lakini huyo huyo shetani ndiye anayewapoteza waja wa Mungu kuwapeleka motoni. Sasa hili la kusema tunamwamini Yesu kuwa ni nabii, kuwa ni mtume, Muislamu ambaye hajaamini Yesu kuwa nabii na mitume, jameni, hii ni pazia. Huo ndo ukweli. Kama tutakuta Waislamu Muhammad mwenyewe anakwenda kinyume na Yesu Kristo, na Yesu kasema asiye kinyume chetu yu upande wetu, moja kwa moja tutajua Muhammad ni mpinga Kristo. Hatutumie mati, hatutumie matusi, hatutumie kejeri, hatutumie dharau. Vitabu visemi, hatukupewa roho hiyo ya namna hiyo. Sasa tuangalie Qur'ani kwanza. Qur'ani sura ya 58 aya yake ya 22. Inasema wapate waone watu wanamwamini Mwenyezi Mungu. Aya ikikusudia hawezi ukawaona Waislamu ambao wanamwamini Allah. Enda kusema nini? Na siku ya mwisho kuwa wanawapenda wale wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameandika, amethibitisha kweli kweli nyoyoni mwao imani na akawatia nguvu kwa roho itokaye kwake, na atawaingiza katika mabustani yapitayo mito mbele yake, humo watakaa daima. Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nao, Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nao, na wao wamekuwa radhi naye. Hao ndio kundi la Mwenyezi Mungu. Sikiliza, hakika kundi la Mwenyezi Mungu ndilo linalofaulu. Sasa naomba tuiangalie aya hii Ikiwa inapingana na mafundisho ya Yesu Kristo, zimo aya nyingi sana, na hii ni sehemu ya kwanza, nitaitoa sehemu ya pili ya tatu. Ikiwa linapingana, aya hii inapingana na mafundisho ya Yesu Kristo moja kwa moja, hayatakuwa maneno yangu, hayatakuwa maneno ya pasta, hayatakuwa maneno mengine, ila tunajua Muhammad ni mpinzani, mpinga Kristo. Kipengele ambacho tunaanza nacho, huwezi ukawakuta watu wanamwamini Allah wal yaumil akhir, wanawapenda, wanawafanya marafiki, wanawaombea, wanawapenda wala ambao hawamwamini Allah na Muhammad ama siku ya mwisho. Mpaka wakatajwa kwamba Waislamu kamili, nataka ile kwamba Waislamu kamili ambao wanawachukia watu waliotajwa. Muislamu kamili anafaa amchukie babake, mamake, ndugu, dada na wengine. Sasa huyu Muislamu akifanya hivyo, basi huyu ndio kipengele hiki kinasema wa ayyadahum biruhi minhu. Sasa Allah amewatia nguvu hawa watu aina hiyo, wanapokea nguvu kwa tafsiri inayoeleweka, wanapokea nguvu kutoka kwa Allah, yani wanapokea roho kutoka kwa Allah. Ukiona Muislamu anamchukia mtu waliotajwa, asiwafanye kuwa marafiki zake, kwanza hilo ndio kundi la Allah, na Allah amekuwa radhi nao, nao wamekuwa radhi na Allah, na kundi la Allah ndio wenye kufaulu. Kwa maana hii ina maana Muislamu, kwa sababu kila siku tunaambiwa na Waislamu wenyewe, wao mwongozo wao ni Qur'ani. Naam, hatuwapingi sisi, mwongozo wao ni Qur'ani. Kwa hivyo maadamu mwongozo wao ni Qur'ani, basi Qur'ani ishatupa habari. Imetupa habari gani? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna ma hada Allah wa rasulahu walau kana abaahum. Ishatupa habari kabisa. Sasa baada ya kutupa habari, mafundisho haya ya kuweka wadui, ya kuchukia watu ambao hawana imani yako wewe na wao, mafundisho haya ya Qur'an ya kuwachukia watu, ya kuwabagua watu, awe mamako, babako, shangazi, mjomba, nani. Jameni, nazungumzia wajomba, shangazi, wacha majirani. Hayo mafundisho yanaambatana na Yesu Kristo, yakiwa yanaambatana moja kwa moja, Muhammadi hatakuwa mpinzani, mpinga Kristo. Yasipoambatana, Muhammadi moja kwa moja ni mpinga Kristo. Chukia ni sawa, penda ni sawa. Tuingie katika Biblia sasa, ni kulinganisha. Tuingie katika Biblia, tufungue Biblia kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ile ambayo nimetaja tayari, sura ya 5 aya yake ya kuanzia 43. Hizi aya wazijua, la msingi lazima tuzirudie kwa ajili ya faida ya watoto wetu, faida ya wale ambao hawajazisikiza kuzilinganisha, maana si wote wenye Qur'ani, yani wanaosoma Qur'ani. Aya ya 43 nasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na sio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu, hapo jamani, kumbuka, mkiwaamkia, mkiwatolea salamu, mkawasalimia ndugu zenu tu, mkawasalimia ndugu zenu tu, shikilia nukta, kuna kitu. Mkawasalimia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada?
Hata watu wa mataifa je, nao hawafanye kama hayo? Kumbe tukisalimia tu ndugu zetu, tuwasalimie wala hata maadui ambao hawaamini kama tunavyoamini, hakuna kitu tutakuwa tumezidisha. Kumbe watu wa mataifa ndio wanafanya hiyo. Watu wasiojua Mungu ndio wanasalimiana wenyewe kwa wenyewe, ndio wanachukia wengine. Tunaendelea kumalizia. Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yesu anasema adui, na hapa kumbuka, adui anayekusudiwa katika the book of Matthew ni yule adui ambaye anakwenda kinyume na wokovu wetu, kinyume na imani yetu, ambaye mwanzilishi ni Yesu Kristo. Biblia inasema muwapende, muwaombee na msikose kuwasalimu, muwape salamu. Muhammad anasema katika Qur'ani, huwezi kuwapata Waislamu kamili wanamwamini Allah na siku ya mwisho, wanawapenda wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Maanake kwamba nini? Hawa maadamu hawajaamini kama nyinyi Waislamu, basi hao ni maadui wenu na ni maadui wa Allah, msiwapende kama tulivyosema. Tena anasema hawa watu wakifanya hivyo ndipo wamepokea roho minhu, roho kutoka kwa Allah. Tumaliza hapa Mathayo. Maanake kwamba hawa Waislamu, Qur'an tayari sura ya 58 aya yake ya 22 imepinga moja kwa moja mafundisho ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa nukta hiyo, bila kuweka na kuongeza, bila kuweka chuki wala matusi, hapa aya hii na fundisho hili linapingana na mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nukta ya kwanza, Muhammad ni mpinga Yesu, ni mpinga Kristo. Ukisema unaleta chuki, haya, hii inasemaje aya ya Qur'ani na hii ya Biblia inasemaje? Ukisema vinalingana, utakuwa uko right kusema mimi naleta chuki. Havilingani, silete chuki, bali nakwambia Muhammad ni mpinga Kristo. Hapa katika kipengele nimekwambia kishikilie, ni hiki kipengele kinasema Mwenyezi Mungu hao ndio wamepokea. Mungu huwatia nguvu kwa roho tokayo kwa Allah. Manake hii chuki, kuchukia watu ambao si imani yao, si wafasi wao, mpaka wazazi wao, hiyo ni roho itokayo kwa Allah. Na hiyo roho inapowashukia Allah, kuna kipengele kwa Kiarabu kinasema wa ayyadahum biruhin minhu. Kuna kipengele kinasema wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radhiyallahu anhum wa radhu anhu, radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Ndio naona msikitini, ingawa haikuwepo wakati wa Muhammad kuwaswalia maswahaba, haikuwepo. Basi siku ya hutuba utasikia Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Saidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Haikuwepo wakati wa Muhammad. Maanake wakimtaja Abubakari wanasema Allah alimridhia ama Allah amridhie. Omar vile vile. Hii haikuwepo ya kuwataja hivyo kwenye mimbar, bali ilikuja katika fitna tulikubra. Waislamu walipokuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe, na wakawa katika Bani Umayya kazi yao ni kulaani yoyote ambaye ni ahli bait. Maadamu wewe unapenda ahli bait, watu wa Muhammad, kina Ali na wengineo, mimbari ya kina Muawiya iligeuzwa kuwa ni kuwalaani. Vitabu vipo sahihi, hakuna mtu anaweza akapinga. Wacha hawa wa Somali, huyo rafiki yangu wa Kisomali, unafikiri anapinga? Jamani, nataka niwaambie huyo bwana hanipingi, hanikosoi. Kitu gani kinachokuwepo? Ni kwa sababu ameona aya, ndipo haweza akasema hayo nayozungumza hayamo, ila anakuja anasema amesoma vibaya. Yamo hayamo, kusoma vibaya ni jambo lingine. Yamo hayamo, yamo. Lakini kwa sababu wamepokea roho ambaye tumeona. Sasa je, hii roho hii inayotoka kwa Allah Mpaka inawapa nguvu kuwachukia mama zao. Narudia kipengele, maana ni Qur'ani imesema, ikiwa wanaweza kuwachukia mama zao, baba yao, shangazi, jamii yote ya kwao, maadamu hawaamini Allah wal yaumil akhir. Je, swali linakuja, wale wengine? Na je, hii roho kweli ni ya Mungu tunayojua sisi inayowashukia Waislamu wachukie, wawe na chuki namna hii? Haiwezekani. Tuulize Biblia, Wagalatia, matendo ya roho itokayo kwa Mungu ni yepi? Ni hayo? Wagalatia sura ya ngapi? Sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 aya yake 22 23. Wagalatia sura ya 5 aya yake 22 23. Matendo ya Roho wa Mungu wa kweli. Matendo ya Roho wa Mungu wa kweli inasema hivi: upole, lakini nianzie 20 ngapi? 22 23. Lakini tunda la Roho, Roho wa Mungu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23. Upole, kiasi, yani upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tunda la Roho wa kweli wa Mungu, upole, upendo, vimetajwa jamani, kasome Biblia vizuri. Roho huyu ambaye Allah anasema anawateremshia kundi lake Waislamu. Narudia, sina haraka. Angalia Mathayo tuliyosoma, kisha angalia tunda la Roho. Manake Mathayo, Yesu ametuelezea tunda la Roho ni kuwaombea wanaotuudhi. Hapa tumeona Wagalatia ametufunulia. Sasa huyo Roho anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuaduna ma hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum, watoto wao, au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah inna hizballah humul muflihun. Yani roho huyo kumbe ambaye Muhammad alikuwa naye, na hiyo si matusi, ni tofauti na huyo roho wa Biblia. Hayo si matusi, maana huyo roho ambaye anaongoza hawa ili wawe na maadui wa Biblia anasema tuwapende. Na matunda, narudia Wagalatia, matunda ya roho ndio, lakini tunda la roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Je, Muhammad ni mpinga Kristo? Anakubaliana? Marko tumeanza naye, anasema asiye kinyume chetu, asiye kinyume na mafundisho na mwenendo na tabia Yesu, yu upande wetu. Ndugu zangu, hiki ni kifunga pazia. Tunamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa ibn Maryam alayhi salam. Tunawaamini sana. Tunaamini mitume na manabii wote kuanzia kwa Adamu alayhi salam, Idris alayhi salam, Nuhu alayhi salam, sijui kina Swaleh alayhi salam, sijui Hud alayhi salam, sijui kina nani Ismail alayhi salam, kina Isaka alayhi salam. Narudia, shetani anatumia hiyo kwamba anamwamini Mungu mmoja, kisha katika hiyo kumwamini Mungu mmoja anapoteza watu. Neno la kusema wanamwamini Yesu, pengine hapo ndio nasema, pengine kama watasema mafundisho ya Yesu hayaliomo katika Biblia hawayataki, lakini Yesu Kristo aliye hai na mitume wake tumenaona anawaelezea tunda la Roho si chuki. Sasa Muhammad yuko kinyume na mafundisho ya Yesu Kristo, ndipo nyinyi wa Kristo mmetekwa akili.
Bwana, sisi tunaamini ya Isa, wote ni mitume. Yes, ndani ya Biblia Yesu kaitwa mtume, kaitwa nabii, zipo sifa hizo, lakini usimalizie kwa hizo. Kawaida ya shetani huwa anaangalia kile ambacho kipo, anakichukua kwa ufupi ili kuboronga, yani anafanya photocopy. Anapofanya photocopy shetani anakata katika photocopy yake, anakata sehemu na anabakisha sehemu. Sasa wale ambao hawajui original ya kile alichofanya photocopy shetani wanagurika na photocopy, wanawacha original. Nini namaanisha? Shetani anajua vizuri ndani ya Biblia Yesu ana sifa zifuatazo. Yesu ni Mungu, ana sifa ya kuitwa mwana wa Mungu. Hizo zote ni sifa. Ana sifa za kuitwa nabii, ana sifa za kuitwa mtume na sifa nyingi kama hizo. Sasa yeye akawapelekea wenzetu sifa mbili kuu, kwao ni kuu kuliko zingine. Wao akawapelekea nabii, mtume. Hii ya kwamba Yesu ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu, hizi wanazigusia gusia kwa umbali. Unaona vile shetani mjanja anakuletea kitu sasa ili usingie katika original ya kuona upungufu uko wapi katika photocopy. Sasa wakisema ni nabii, ni mtume, watu wanasema hao ni wenzetu, wapinga Kristo hawa si wenzetu. Sio mimi, maandiko. Hebu niongezee katika Waebrania ambayo nimetaja. Waebrania sura ya ngapi? Napenda hizi aya wazijua. Waebrania sura ya 12 ambayo naipenda sana. Aya yake ya 14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Umeona roho wa Biblia? Unaona roho wa Mungu? Tafuteni kwa bidii. Kwanza tumeona tunda la roho. Kristo anasema wapendeni adui, waombeeni, wasalimuni. Tunda la roho, matendo mazuri, upenda, subira. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hapa watu wote bimaana yoyote, kuwa na amani naye. Hapa Qur'an anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi, nitairudia hii, billahi wal yawmil akhir yuaduna ma hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'uhum au abna'uhum au ikhwanuhum au ashiratuhum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum birruh minhu wa ayyadahum biruh minhu wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballah ala inna hizballah humul muflihun. Narudia maana karibu namalizia. Hawapati, hawaone watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuwa wanawapenda wale wasiompenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au majama zao. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameandika, amethibitisha kweli kweli nyoyoni mwao imani, na akawatia nguvu kwa roho etokayo kwake, na atawaingiza katika mabustani yapitayo mito mbele yake, humo wataka humo wamekuwa radhi naye, naye ndio samahani, humo amekuwa radhi nao, nao wamekuwa radhi naye. Hao ndio kundi la Mwenyezi Mungu. Sikilizeni, hakika kundi la Mwenyezi Mungu ndilo linalofaulu. Kwa hivyo roho ambayo ipo Muhammad aliyokuja nayo ni mpinga Kristo kimaandiko, si maneno yangu. Wacha chuki. Hapa tutafute bidii kuwa na amani na watu wote. Hapa nasema hapana. Hii ni sehemu ya kwanza. Takuja na sehemu nyingine. Wacha tumalizie hadithi. Kumbuka katika Mathayo Yesu anasema tuwasalimie, tuwasalimu wote. Je, kama Muhammad si mpinga Kristo, hadithi nambari Ya Muslim hiyo, Sahih Muslim, hadithi nambari 2166. Hadithi inasema, ani Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka Abi Huraira anasema, Abi Huraira, kwanza nataka nimwelezee kidogo. Abi Huraira hakuwa mtu Mquraish, na Abi Huraira jina lake lina walakin, lakini tutakuja kuelezea baadaye. Anasema la tabda'u, la tabda'u, sikiza vizuri kama unajua Kiarabu, la tabda'u liyahuda wan naswara, musianzishe. La tabda'u liyahuda wan naswara, musianze kuwasalimu, musianze kuwasalimu Wayahudi na Wakristo, msianze kuwatolea Wayahudi na Wakristo bisalamu, kwa kuwasalimu, msianze kuwasalimu. Wayahudi na Wakristo. Hadithi inasema la tabda'u alyahuda wan naswara bisalam fa idha laqitum ahaduhum fi tariqin. Hapo ndio kuna kipengele. Kwanza nyinyi Waislamu msitangulie, msiwasalimie Wakristo na Wayahudi mkikutana nao njiani. Lakini mkikutana nao njiani, mmoja wao ama wote mkikutana nao njiani, anasema fataruhu ila adhyaiqihi, mkikutana nao hao Wayahudi kwanza msiwasalimie, na mkikutana nao muwabane, mwapeleke kwenye njia nyembamba. Kama njia ni ndogo, huko kwenye miba miba huko, wadungwe na miba huko huko, mwapeleke huko. Hivyo Wakristo, hii ni hadithi ya Muslim. Kama haipo sema haimo. Yoyote anayekuja kupinga yale ninayotoa, kama ni msomi, kwanza aseme hayo nayozungumza hayamo, hiyo hadithi haimo. Number one. Kama haimo, mimi nitakuwa mrongo. Number two, aseme nimetafsiri kimakosa. Hapo ndio nitajua huyo ni msomi. Lakini kuja kusema hapa akuweka fataha, palikuwa pana fadhama, najua vizuri kwamba lugha ukikosea katika fataha dhamma utakuwa unabadilisha maana, lakini lazima tuangalie, je, hii nilipoweka fataha imegeuka maana gani na ina maana gani? Sio kuja tu, maana wanajificha katika Kiarabu because wanajua Waislamu wenyewe 99% hawajui Kiarabu. Sasa wakipata mtu mmoja anayejua kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, aya, hii inaleta changamoto. Inaleta, ukiwa unataka kuchallenge kusema nasema urongo, make sure kwanza unasema ninachosoma hakimo, nimetafsiri makosa, ndipo tugaragazane katika jina la Yesu Kristo ali hai. Sisi hatuna fujo, hatufanyi mashindano. Lakini madamu kipo, utabaki unaonekana mrongo hadharani. Sasa Muhammad anasema msianze, la tabda'u liyahuda wan nasara bisalami fa idha laqitum ahadahum fi tariq, msianze kuwasalimia, kuwatolea salamu Wayahudi na Wakristo, na mkikutana nao njiani mkabahatika, fataruhu ila adhyaiqihi, muwasukumizie katika njia, katika njia mbaya ile finyu, mbovu mbovu, muwasukumie huko. Je, huyo ni roho wa Mungu? Huyo ni roho wa upendo? Na kisha mnakuja kutuambia kwamba sisi ni ndugu? Hayo ni matusi. Muache kutumia takia. Ndipo unaona hawataki mtu yoyote asome vitabu vyao. Si kama unanielewa? Hawataki. Maana wanajua huyu akisoma, tumwachie nafasi, watu wataanza kujua yaliyomo ndani. Sasa tumpige vita moja. Huyo bwana Msomali, huyo Wahabi aliniambia juzi kwa message. Wahabi aliniambia juzi atapambana na mimi mpaka tuone na aone nani tuone nani atakayechoka. Umeona ile lugha? Atapambana na mimi mpaka aone nani atakayechoka. Maanake wao ni mashindano, sisi si mashindano. Mimi nakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo ali hai, sifanye mapambano, nasema ukweli. Roho ambayo Muhammad alitumia na ya Biblia ni vitu vile tofauti, kwa ushahidi ambao nimetoa. Ukipambana na mimi nitalala, Mungu ataleta wengine. By the way, sijui kama watu wanafanya research. Mbona Waarabu wengi sasa wamejua ukweli? Sasa wacha nikupatie mfano nikimalizia. Mfano tu ambao nafikiri watu wengi hawajauchunguza.
Saudia imekuwa na mkazo mkubwa sana katika sheria za Kiislamu, lakini sai imekuwa na mkazo mkubwa, lakini sai imeanza kuonyesha kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Usidhani tunafanya kazi bure. Waarabu waliotoka katika Uislamu wajiunga katika Kristo, unafikiri wanafanya kazi bure? Wanatoa mawaidha. Na siku hizi YouTube zimo, watu wa karabuni wanapokea ujumbe. Nafikiri sehemu hii inatosha, tutakuja sehemu nyingine. Mimi naomba Wakristo tusidanganywe. Na si kwamba tukisema hivyo maana tumeelishwa uoga. Tumeelishwa uoga. Tusimamie imani, tuache uoga. Eti oh, unajua wewe ukizungumza kwa Muhammad wewe, hey, utakuja pigwa wewe, oh, utakuja uawe wewe, kisha wasiponiua sitakufa. Hawa wasiponiua sitakufa. Wameniua, hawajaniua, nitakufa. Kisha nikishakufa wao pia wabaki. Si nimekwambia moja amesema kwamba amenikalia, sio huyu. Hata huyo huyo ambaye ni Wahabi ananiandama kila siku, nawaambia kuna wakati alikuwa amenyamaza, sio kwamba alikuwa amenyamaza, alikuwa amekwenda kufunga na kuomba ili nife. I know. Akakaa sasa anachungulia kwa YouTube, sijakufa. Naendelea. Sasa tena ndiye amerudi. Kwa hivyo si kwamba sijui. Na hivi vitu vyote. Naacha niwaambie Waislamu, pindi mtakaponipiga vita na kunilaani, ndipo Mungu ataniinua, si kwa ajili ya kuwa tajiri, ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo aliye hai. Msidanganywe kwamba mkimwambia mtu Mwenyezi Mungu mlaani fulani afe, hiyo ni baraka mnamuombea. Mmeombea wangapi huko? Niliwaambia siku moja huko Tanzania kuna jamaa mmoja wanimwombea afe haraka, siku tatu zikapita. Sasa hii sijui ni mwaka sijui mingapi. Wakristo, sizungumze hivi kwa sababu ya chuki, sizungumze hivi kwa sababu ya kujitetea. Naomba, natamka haya vipengele hivi, uoga uondoke ndani yenu. Msimame na kweli na Roho wa Mungu aliye hai. Maana roho huyo wa hapa hapa, sio roho huyo wa hapa. Na huo ndio kweli kimaandiko. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante kwa sababu ya wema wako, umenipa pumzi. Baba, unatuelewa, unatufahamu. Tunaomba utupe nguvu, ushujaa, si wa kupiga watu ngumi, si wa kutukana watu, si wa kudharau watu, bali ushujaa wa kunena neno lako liweke watu huru. Naomba wote wanaonichukia waguse kwa roho wako wa upendo, kwa roho wako wa amani, waweze kukukiri na kukubali kwamba Yesu Kristo wewe ni Bwana wa majeshi. Tunawaombea wawe na amani, tunawaombea wawe na uongofu, siku moja waweze kufurahia kama vile mimi nafurahia. Wabariki wote wasikilizaji, watazamaji, ni katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen. Tukutane wakati mwingine, Mungu akipenda.